Havihusiani.
Havihusiani. Sisi tumeangalia zaidi maslahi mapana ya timu yetu, ni namna gani timu yetu itaenda kunufaika endapo wachezaji hawa 9 watabadilishwa na kupata uraia, lakini ni kwa namna gani Tanzania yetu vile vile itanufaika kupata wachezaji wengine wengi wenye vipaji vizuri, vipaji vikubwa. Ndio eneo ambalo limetuvutia zaidi sisi kuona hawa tuliokuwa nao 9 wanastahili kuwa raia wa Tanzania.
Kwa majina pengine unaweza kuwaweka wazi,
Ya majina tusingependa kuyaweka hadharani, majina tumeyawasilisha katika vyombo husika na ili viweze kufanyiwa kazi, na kwa kuwa wamekidhi vigezo, basi tunaamini tutapata majibu mazuri kutoka kwayo, na baada hapo tuanze kuwatumia kama Watanzania wengine
ni kwa ridhaa yao ama klabu imewashauri?
kwa ridhaa yao. Uraia sio wa klabu, uraia ni wa mtu binafsi. Kwa hiyo mchezaji mwenyewe anatoa ombi, jamani, naombeni nisaidie niweze kutimiza ndoto yangu ya kuwa Mtanzania, na sisi tunalichukua hilo, tunalipima, tunaangalia maslahi yake na tunaingia nalo serikalini kwenda kuwaombea watu wote ambao wanaohitaji huu.
Bana, huyo ni Ahmedally na bila shaka mzee wa kispika, bila shaka pia amejibu swali la kocha Kana Kamfumu, maanake alikuwa Kana Kamfumu wakati Ahmed anazungumza hapa. Ali yeye akaniuliza hivi, swala la uraia ni la taasisi kuomba au la mtu mwenyewe? Na Ahmed hapa kaulizwa swali hilo akasema ni la mtu mwenyewe. Kwa hiyo ameomba kupitia taasisi yake ya Simba na wao taasisi wamewasilisha.
Maulidi, nafikiri kwa mujibu wa sheria ni mtu mwenyewe kwanza, kwa maana ya ku
Si ndio amekiri kwamba Ahmed hapo ukimsikiliza anasema ni kweli ni mtu, wachezaji wameomba, wanataka sitovutiwa,
Ambao ni nani orodha yao?
ambao orodha yao ya
Orodha ipo.
Orodha ipo?
wachezaji 9.
Orodha ipo.
Na kuna jina hapo nalisubiri
Lipi?
Mkulu nayo hiyo orodha?
katika hiyo orodha ambayo atahitaji
Orodha,
Winga Teresa, hebu
raia.
ngoja ngoja.
ile barua lakini
Winga unayo hiyo orodha?
Hebu ngoja, ngoja.
ilieleza orodha hiyo.
Hebu ngoja, sidhani kama ipo.
Barua ya Mangungu.
Ngoja ngoja ngoja
Haikutaja pale.
Orodha
niipekue.
Orodha iliambatanishwa sehemu nyingine.
ndo
Ngoja niipekue hapa kama nitaipata.
Unayo umeipata?
Ngoja niipekue kama nitaipata.
atakuwa na exclusive.
Ndo anaipekua hapo
Ngoja nipekue kama nitaipata.
Anaweza akatusubirisha kumbe hana.
Winga Teleza.
Na mimi ndo hicho nilichokuwa na wasiwasi nacho.
Kwenye ile barua hawajatajwa bana.
Kasema wangapi? Hajataja bwana.
Kwenye ile barua hawajatajwa.
Kwenye ile barua hawajataja.
Imeandikwa sehemu tofauti.
Winga,
Hawajataja bwana.
Bwana, kwa nini hawajatajwa?
Hawajataja.
unajua winga kuna sehemu zako umeingia umeibuka nayo.
Anyway, turudi sasa katika hoja yenyewe ya msingi. Bwana Paul Eusebius MC Paul.
Kwa ya barabara kabisa.
Ndio.
Kwa mujibu wa ibara ya 3 na ile ya 7 kwenye ukurasa wa 375 wa sheria ya kuomba uraia wa Tanzania.
Ndio.
Moja, inabidi mtu mwenyewe kama ambavyo imebainishwa, individual mwenye raia wa kigeni aseme kwamba ana uhitaji uraia wa Tanzania, ikiwemo na kuthibitisha kwamba ameukana tayari uraia wa nchi anayotokea. Then hiyo ni procedure ya kwanza ambapo kuna vigezo vyake vingi, mlolongo mrefu, kuwepo miaka 10 nchini na kufanya kazi na rekodi safi na isiyokuwa na mawaa ya aina yote, inaenda kumpatia kama backup. Lakini la pili, kwa uraia ambao ni wa wepesi zaidi au haraka zaidi, kuna kipengele ambacho kinaruhusu watu wenye expertise, watu wenye professionalism ambazo ni za pekee, zenye mchango kwa nchi na ambazo ni adhimu kuzipata miongoni mwa raia. Hawa watu huwa wanapata express citizenship ambao mamlaka ikijithibitishia kwamba wanafuzu vigezo vyote, mmoja ikiwemo wana ukazi wa hapa ambao hauna shida yoyote, pamoja na document halali ya uingiaji wao, pamoja na backup ya mwajiriwa wao ama taasisi inayofanya nao kazi, mamlaka inaweza karuhusu hiyo express procedure ya hao watu kuweza kupata uraia, whether ni wachezaji wa mpira wa miguu ama ni madaktari bingwa na wabobezi ama ni mapilot nguli, ili mradi kwamba hiki anachokihudumu ndani ya nchi hakiwezi kupatikana, hao wanaweza kupata express citizenship. Labda mjadala ambao unao niweza kunipatia mimi ukakasi ni kwamba hawa ambao wanaenda kuombea uraia wa 9, je, wana hiyo expertise ambayo ndani ya Tanzania hatuwezi kuipata miongoni mwa wazawa?
Hiyo ndo shida yangu mimi binafsi. Je, hili jopo la watu 9 kati ya watu 12 raia wa kigeni wanaotumikia Simba Sports pale kama wachezaji, hawa wachezaji 9 wanafuzu iko kigezo cha kuonekanika kwamba waziri wa mambo ya ndani ampatie mamlaka kamishna wa uhamiaji kwamba hawa wapatie uraia kwa sababu huduma wanaoitoa ni ngumu kuipata miongoni mwa Tanzania, kitu ambacho kiniuliza nitakataa. Sio kweli. Hawana hiyo expertise ambayo mahali penginepo ndani ya Tanzania utaikosa kuipata.
Na pia sheria hiyo hiyo ya uhamiaji ya kuomba uraia unatakiwa uanze kwenye serikali ya kijiji, kwa maana ya serikali ya mtaa, lakini pia uende kwenye wilaya, baadaye unakwenda mkoa. Kwa maana kote huko kunafanyika uchunguzi. Kwa mfano wilaya, vyombo vyote vya usalama vya nchi vinashiriki kwenye hilo ombi la muhusika, ambapo linakwenda hadi mkoa, vyombo vyote vya usalama vya nchi.
Nilikukatisha, ndio.
Ni kwamba ni lazima muombaji aanzie kwenye serikali ya mtaa, baadaye aende kata kwa maana ya wilaya, lakini pia aende kwenye mkoa, na huko kote kuanzia wilaya, mkoa mpaka taifa, watu wa usalama, vyombo vyote vya ulinzi na usalama vya nchi vinahusika kwenye lile ombi kuweza kulipitia ili kuchunguza yule mwombaji, je, anakizi vigezo, na baadaye anakwenda, taarifa inapelekwa kwa kamishna, kamishna baadaye anaipeleka kwa waziri, waziri naye atapitia na kuona kwamba je, huyu mtu anastahili kupewa, na je, hata kama taarifa ambayo imetoka kwa zile kamati zote kwamba zinasema kwamba huyu mtu apewi, waziri anaweza akakaa na kufikiria, lakini pia anaweza akaunda tume ndogo ya kuchunguza ili ombi kwa yale majibu ambayo yametolewa, na baadaye anafikia maamuzi na kuamua kwamba je, ampe huyu mtu.
Ndio. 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 Vigezo. Ndio.
Lakini ni lazima muhusika aanzie kwenye serikali ya mtaa, kata na mkoa ili aweze kutimiza vigezo. Unajua watu wengi wanajaribu kuona labda serikali imekurupuka. Kiukweli kabisa serikali haijakurupuka kwa sababu ina vyombo vikubwa sana vya ulinzi na usalama. Wapo baadhi ya watu hapa, kuna mmoja kati ya mchezaji anaomba uraia wa Tanzania kwa muda mrefu, lakini hapewi, ni kutokana na historia yake ya huko alipotoka, kwa sababu tayari serikali ina taarifa na huyo muhusika. Lakini pia kuna siku za karibuni, mwaka jana hapa, kuna kiongozi mkubwa wa klabu moja alikuja kufanya kazi, lakini hakupewa kibali. Amekaa hapa, baada ya muda ameondoshwa nchini Tanzania. Amini, ameondoka nchini Tanzania, hakupewa kibali licha kwamba alienda kuomba kibali, kwa sababu serikali ina jicho pana sana kwenye haya maswala. Yaani watu wengi wasifikirie kwamba uraia unatolewa kama karanga. Hapana, ni kwamba kuna vyombo ambavyo vinahusika na maswala haya, vinachunguza kwa undani na baadaye wanakuja na majibu katika maswala haya. Na mimi naamini serikali imefanya kazi yake, na ndio maana unaweza kuona taarifa ambayo imetolewa na idara ya uhamiaji ni taarifa fupi tu ambayo kwa mtu yeyote mwelewa anaweza kuelewa, lakini kwa mtu yeyote ambaye ni mtu tu wa kukurupuka hawezi kujua.
Imeeleweka.
Leo hii huwezi kuomba tu uraia kwa kupeleka tu taarifa idara ya uhamiaji bila kuanza huku chini, huwezi kupata uraia wa Tanzania.
Unajua Musa, hapo swali la kujiuliza ni moja, kwamba vitu vyote ulivyovizungumza ni sahihi, na tukichukua pia maelezo ya Poni kwamba unaweza ukapewa uraia haraka hivi, lakini unabidi uwe special sana. Sasa nini, yani hawa waliopewa, kwa nini wao wamepewa haraka hivi?
Wamepewa sababu ya kutimiza vigezo ambavyo serikali wana nyaraka zote za hao wahusika, kwa sababu kuna vitu vingine ni vya siri, lakini pale ambapo inapohitajika vinawezekana vikatumika, kwa sababu leo hii umpe tu mtu uraia bila kufuata utaratibu, mwisho wa siku utakuja kuhukumiwa kutokana na hayo maamuzi.
Kwa hiyo hawa ni special kiasi cha kwamba ilihitajika wao kupewa haraka hivi.
No, kuna taratibu wamezifuata, ndio maana wamepewa. Yaani kuna taratibu wamezifuata, ndio maana wamepewa. Sasa ndio maana nikatolea mfano, kuna mchezaji mmoja ameomba uraia hapa kwa muda mrefu, mpaka leo hajapewa kutokana na records zake.
Hivi ulisema kwamba mtu hadi apewe haraka hivi anabidi awe special.
Maulid, kuna sidhani hapa kwenye special kama ipo, lakini nadhani kwamba
Yes, it's
Nani
wahusika, yes,
vivid ipo. Uwe na mchango kwenye sayansi, teknolojia na utamaduni wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
amesema?
Iko unachokifanya kiwe kina mchango wenye tija na dhahiri. Yaani imeelezea kabisa kwa mujibu wa sheria.
Ndio hii pewe uraia haraka.
Yes, uweze kupewa uraia haraka. Na hiyo mamlaka kapewa kamishna wa uhamiaji chini ya ridhaa ya waziri. Kwa hiyo yeye kwa vigezo ambavyo akithibitishiwa kwa uchunguzi wake ama yule mwombaji akiviwasilisha na yeye kamishna akiridhishwa navyo, anaweza akatoa ama akagranti huo uraia. Otherwise procedure ni zile zile. Kila mtu anaweza akaomba, haikatazwi. Hata wachezaji 12 wote wa Simba Sports, 12 wote wa Yanga wanaweza wakaomba, lakini lini watakubaliwa ni swala la kusubiri na kungoja, kwa sababu mpaka hivi sasa taarifa ambazo zimetolewa na mamlaka rasmi hakuna waliosema kwamba wamepewa uraia ili waende wakachezee timu ya taifa. Hakuna mahali ambapo imetajwa hivyo. Wameomba uraia kwa ajili ya kuwa raia wa Tanzania, labda wanataka washiriki kwenye kupiga kura, well and good. Wanataka washiriki kwenye kumiliki ardhi na kuweza kulipa kodi, well and good. So ni swala la kusubiri na kuona. Hata hao ambao wameomba 9 wanaweza wakakubaliwa wiki hii, mwakani, hata baada ya miaka 5 pia.
Ila wafuate tu taratibu za uombaji wa uraia za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mwenye mamlaka kisheria ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi.
Unajua mimi nimewasikiliza naona wote mko sahihi. Lakini tusifanye mambo kuwa mengi. Hawa wameomba uraia kwa sababu ya sporting reason. Kwa sababu za kimichezo ndo zilizowaleta Tanzania. Wao sio wanasiasa, sio watalii, sio watu wote.
Wanasayansi
Wala sio wanasayansi, wala sio watu wote. Yaani hawa ni wana michezo. Michezo au mchezo ndo uliowaleta Tanzania, hususan mpira wa miguu.
Na wanaweza wakawa wamevutiwa na nchi yetu kwa kuangalia upande wa michezo na fursa wanaoipata.
Yaani pamoja na vyote wanavyovizungumza hivyo, sababu kuu ni mchezo. Kwa hiyo hata kama ni uraia wameupata ni kutokana na kuwa wana michezo. Hiyo sababu ya haraka ambayo inaweza ikapeleka hilo zoezi kwa haraka ni kutokana na kazi wanayoifanya.
ya kimichezo.
Kwa sababu wana speciality nyingine. Ukitoa mpira wana speciality gani ambayo inaweza kuwa manufaa kwa nchi?
Hawana. Hamna.
Kwa hiyo walioipata ni kutokana na favor ya kilicholeta Tanzania.
Hatuwezi kujua.
Kwa sababu that's the first thing. Mimi siamini kama wangeweza kuja Tanzania kwa sababu zingine za kiutalii na mambo mengine sijui, lakini hichi ndo ambacho kimewaleta for sure, hiyo ndo fact yenyewe. Kwa hiyo tuijadili katika engo ya kile kilichowaleta, tujadili katika engo ambayo imewafanya wao wapate hichi.
Kwa hiyo Job, yani sisi tumewapa haraka hivi kwa ajili tunahisi wanaweza wakatusaidia kimichezo.
Sasa ni ngumu kutoka kwenye hiyo hoja kwa sababu ndio sababu kuu iliyowafanya wawepo Tanzania. Umeelewa? Ndio kilicholeta Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi naamini kwamba by 100% wamepewa huo uraia kwa haraka kwa sababu hiyo. Hamna sababu nyingine yote ambayo atatueleza kaingia akilini.
Watusaidie kimichezo.
Hamna sababu nyingine, kwa sababu sio madaktari, sio wanasayansi, sio watalii, sio watu wote. Sio kama naeleweka vizuri.
Yeah.
Job, ulikuwa ukijaribu kufafanua hili jambo la uraia,
Yeah, nilikuwa nasema kwamba uraia umepatikana kutokana na sporting reasons, sababu za kimichezo ndio zilizofanya.
ndio la kimichezo, sahihi?
Hakuna mtu atakuja na maelezo mengine ya tofauti kama wamependa kuwa raia wa Tanzania.
Ndio.
Nini kimefanya nyie mwape haraka? Toa sporting reason. Hapawezi kuwa na sababu ya msingi zaidi ya hiyo. Kwa hiyo mimi nataka niizungumzie katika hiyo engo ya sporting reason.
Sawa.
Huu mlango uliofunguliwa huu ndio ambao utakuja kuleta vurugu nyingi.
Ndio.
Kila timu itaona ina haki ya kuombea wachezaji wake uraia na wana haki ya maombi yao kukubaliwa.
Ndicho alichokifanya Simba.
Of course wanajaribu tu kuutumia huo mlango. Yaani wao wamekuwa tu wa kwanza, lakini
Ingawa Simba walikuwa wa kwanza kunufaika, walinufaika na Kibu Dennis.
Na Kibu.
Simba walikuwa wa kwanza kunufaika katika hii.
walinufaika.
Na Kibu Dennis unakumbuka alipewa uraia.
Sahihi.
Sasa wao kwa wakati ule swala la Kibu ilikuwa ni kama kuthibitisha tu, kwani kulikuwa kuna maombi
Maombi vipi sasa sijaelewa.
kwa Kibu? Kwa Kibu hapakuwa na maombi. Ilikuwa ni kuthibitisha uraia wake ambaye, lakini ukweli usiopingika ni kwamba ni jambo ambalo na yeye ilimfanya awe nje kwanza ya kikosi cha timu ya taifa kuthibitisha ya maswala.
Ndio.
Kulikuwa na huo ukakasi. Kwa hiyo at some point wao wanajua lilimalizaje, kwa sababu halikuja kutolewa maelezo aina yoyote. Liliendelea tu baada ya jambo lile kutamatika.
Ndio.
Hapakuwa na maelezo kwamba wamethibitishiana vipi, imethibitika vipi na mambo mengine. Iliendelea kama kawaida baada ya, si ndio?
At least sasa yeye unaweza ukazungumza, kwa sababu ukiingia kwenye zile taratibu pale inakuonyesha kwamba walau huo umekaa Tanzania kwa miaka isiyopungua 10. Umeelewa? Huo umekaa Tanzania kwa miaka isiyopungua 10. Na ukifuatilia rekodi ya Kibu ameshakaa Tanzania kwa muda mrefu. Muda mrefu.
Alikaa, yeah, kabisa.
Kwa unaweza kukuta hata kama labda ilikuwa na mashaka, kuna baadhi ya vigezo vingi ambavyo yeye alikuwa amefeje amevitimiza, lakini kwa hawa vigezo vilikuwa bado kabisa, isipokuwa imetumika ile nguvu ambayo ipo katika kikatiba ya kurahisisha ili jambo kufanikisha, na sababu pekee au kuu ambayo itakuwa imetumika ni ya kimichezo.
Alikuwa na vigezo.
Sasa hiyo labda umeangalia katika maslahi mapana ya baadaye kwamba huenda tukapata nafasi ya kuwatumia kwenye timu ya taifa, lakini mimi maana yangu ni kwamba huu mlango ambao umefunguliwa hapa, na ndio Simba kawa tu mtu wa kwanza kuonyesha kwamba hivi ndivyo ambavyo na sisi tunaweza tukafanya, na tunaona tuna haki ya kupewa hichi ambacho tuna au maombi yetu kukubaliwa, kwamba ukitaka uwaeleze au muelewane hapo na Simba katika 9 anaoomba wasije wakakosa wote 9. Na wameweka idadi kubwa kwa maksudi. Mbona hawajaanza na watatu? Umeelewa?
Sawa.
Au hawajaanza na wawili, wameanza na 9 maksudi kwamba kuna kitu hapa hatujakubaliana nacho. Na sasa ili tuweke statement yetu hatuwezi kusema hatujakubaliana nacho, ila na sisi tunawapima kwa kuwapa hii idadi. Kwa atakuja atajitokeza mwingine na atatoa idadi yake, na mwingine atatoa idadi yake.
Idadi yake.
Sasa hapo ndo nina mashaka na vile vilabu vingine, ukitoa vile vinne vya juu, nina mashaka na hivi vingine.
Sasa huyu anaitwa Bakari Selemani Simba anasema Simba wamekuwa kama watoto wa kambo, kila kitu kuwa unaona wanaonewa, hata kisichostahiki kwake akipewa mwenzie atataka. Timu nyingine ikifanya jambo nao wataanza kutaka na kudai.
Angetuambia vitu vingine ambavyo alitaka na kudai, angetusaidia.
Sasa bwana, bila kutaja jina langu, kwa mujibu wa hii barua, nani kaomba uraia? Klabu kuwaombea au ni nani? Majibu ya msemaji wao binafsi naona dhahiri shahiri yanakinzana na barua ya mwenyekiti wao, unless waje waseme hiyo barua ni fake.
Sasa kwa maelezo aliyotoka pale, hata huwezi kusema kama barua ni fake, kwa sababu maelezo aliyosema ni kama anathibitisha kama ile barua ni yao, na ndio maana idadi na details ambazo anazitaja zinaendana na kile ambacho kimeandikwa kwenye barua.
Wameandika hapa, kuandika jina lake.
Kitenge, huyo msikilizaji ameuliza swala la msingi sana.
Ndio.
Maelezo aliokuja kutoa Ahmedally yana taswira tofauti, hasa akijibu swali aliloulizwa na mwandishi wetu kwamba kuomba uraia ni wajibu wa mchezaji ama klabu.
Ndio kwamba wa mchezaji.
Barua ya Simba Sports ambayo inatembea kwenye mtandao, kichwa cha habari inasema rufaa maombi ya uraia wa Watanzania kwa wachezaji wetu wa kigeni wa Simba Sports Club. Na ukirejea kwenye paragrafu ya 3 inasema kwamba sababu ya maombi haya ni kwamba wachezaji hawa bado ni vijana, hivyo wana muda mrefu wa kutumikia zaidi klabu. Hivyo basi sisi kama klabu ya Simba Sports inaomba wachezaji 9 wa kigeni. Kwa hiyo ni Simba ndio walioomba. Kwa hiyo kwenye dokumenti rasmi iliyoenda kule, iliyoenda uhamiaji na Wizara ya Mambo ya Ndani, hii imekuwa addressed kwenda kwa Kamishna Jenerali wa Uhamiaji. Barua inasema kwamba klabu ndio inayoomba. Kwa hiyo barua rasmi imetamka kingine na maelezo aliyokuja kufafanua baadaye Ahmedally ni tofauti, kwamba wachezaji ndio wameomba, lakini barua ya Simba imejinasibu kwamba wao kwa kupitia hizi paragrafu zao 5 na heading pale juu, Simba Sports ndio waliomba wachezaji waweze kubadilishwa uraia. Though kwa mara ya kwanza Tanzania inaweza ikaanza kuleta hiyo taswira kwamba wachezaji ambao bado wanacheza wanaomba uraia. Miaka nyuma ilikuwa kwamba wachezaji wakisha staafu walikuwepo Tanzania kwa muda mrefu wanaomba uraia.
Ndio wanaomba uraia. Yeah.
This time hawa wanaomba ama wanaombewa uraia wakiwa bado wanacheza. Sio mara ya kwanza kutokea kwenye uga wa mpira. Utakumbuka Tunisia wakati wana host michuano ya AFCON 2004, wa Brazil wawili, Francois dos Santos pamoja na ule beki wa kushoto Jose Clayton, waliomba wao wa Brazil wawili wakombea uraia.
Yeah, walitoka kwa wa Brazil. Yeah, Dos Santos mmoja alikuwa striker. Yeah.
Lakini pia Japan nakumbuka 2006 walikuwa wana Alex, walikuwa na Brazil mmoja alikuwa anaitwa Alex, ambaye pia naye pia walimwombea uraia akachukua uraia wa Brazil na akaenda kuwakilisha Japan kwenye World Cup.
Yeah. Brazil Alex.
Afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Ahmedally, ameweza kufunguka na kuweka wazi Mara baada ya taarifa yao kutoka wakiwaombea wachezaji 9 wa kigeni uraia wa Tanzania. Na kubwa zaidi hii ni imekuja kwa Simba mara baada ya taarifa ya Singida Black Stars kuweza kusambaa kuhusiana na wachezaji wao pia kuwaombea uraia, na taarifa hapo jana imetoka wachezaji watatu tayari wamepewa uraia wa Tanzania kuweza kutumika kama watahitajika, pia kama wataonekana wanakidhi vigezo kutumika kunako timu ya taifa pia wataisaidia kwa upande huo. Lakini kwa Simba, Ahmedally ameulizwa huenda Singida walichokifanya ndio kimewachagiza wao, lakini Ahmedally ameweka wazi kwamba hapana, akijawachagiza wao, na wachezaji wenyewe binafsi ndio wameomba hiyo nafasi, japo hawajawa wazi Simba kuwaweka hadharani wachezaji hao ni akina nani wanaweza wale au 9 waliomba uraia wa Tanzania, na taarifa imepelekwa, wanasubiri kuona majibu nini hasa kitatokea, watakubaliwa kama ambavyo wachezaji wa Singida Black Stars wamekubaliwa. Ni masuala ya kujiuliza, lakini pia ukitazama kwa kiasi kikubwa maswali yamekuwa mengi kutokana na hili kwamba je, wanakidhi vigezo vya kuja kutumika katika timu zetu za taifa za Tanzania na watakuja kuongeza kitu chochote? Hakutakuwa na madhara kwa wachezaji wa ndani kwa sababu nafasi yao sasa itaenda kuchukuliwa na wachezaji wa kigeni. Ndio maswali ambayo yanaulizwa. Na wewe tujuze maoni yako kwa hili ambalo linaendelea kwa upande wa Singida Black Stars, lakini pia limehamia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, wachezaji 9 kati ya 12 wakiombewa uraia wa Tanzania. Maoni yako ni muhimu, lakini kubwa tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo.